Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwa mara ya kwanza pengine unaifuatilia Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Bwana, kama tunavyofahamu pia, moja kati ya story kubwa kabisa ambazo zinaendelea, kabla sijaenda huko niseme asante sana na heshima za dhati zisalie kwa chuo bora kabisa cha GITC kinachopatikana pale Makambako mkoani Njombe, mkabala kabisa na kituo cha polisi. Lakini pia unaweza ukachukua nambari zao kama ambavyo unaiona kwenye hapo picha na kozi ambazo zinatolewa na kama ambavyo unaiona kwenye hapo picha. Bana, kulikuwa na tetesi kubwa kabisa ambazo zikimhusisha beki kisiki kutokea Al Hilal ya kule nchini Sudani, ambaye pia aliweza kufanya vizuri aking'ara kwelikweli katika msimu uliopita. Huyo namzungumzia Mohamed Ouattara, wengi wakisema Mohamed Ouattara, wengi wakimfahamu kama Mohamed Ouattara, ni moja kati ya wachezaji ambao wakutumainiwa kabisa katika kikosi cha Al Hilal ya kule nchini Sudan. Na kama tunavyofahamu pia, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa sasa wameweka kambi kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya kurejea msimu ujao ili waweze kufanya vizuri kabisa. Na leo mapema kabisa wameweza kumtambulisha nyota huyo kwamba tayari ni nyekundu na nyeupe katika msimu ujao, moja kati ya usajili mwingine mkubwa ambao Simba Sports Club wanaweza kuufanya. Bwana, hii ni taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo jana pia Pape Osman Sakho yeye ameweza kushinda tuzo ya goli bora la mwaka kule CAF, na jana pia tuliweza kushuhudia pia sherehe zikiendelea. Kwa hiyo moja kati ya mafanikio makubwa kabisa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club, na hiyo huenda katika historia nyingine ya kisoka hapa nchini Tanzania na kuweza kumaanisha kwamba moja kati ya vipaji pia ambavyo vinacheza katika ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania bara kwa msimu uliopita, na ameweza kucheza kwa matumaini, lakini pia leo anarejesha heshima kubwa kabisa ambayo goli lake ni goli lililofungwa katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, na mchezo huo ndio mchezo ambao ulimpa Pape Osman Sakho kuweza kupata goli bora. Bwana, taarifa iko hivyo. Hii ni Majanta Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.